Isaya sura ya 9 mstari ule wa 2. Neno la Mungu linasema, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Nirudie tena maneno haya. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Baba yetu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Ulibariki na ulisimamie kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, ili likawe chakula chetu cha kututosha kila mmoja, mkubwa hata aliye mdogo. Utubariki Bwana, kwa Kristo Bwana wetu tumeomba, amen. Kanisa tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mnipungie na mimi mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen, amen. Kwa sababu kuna wageni, sio vibaya nikasema jina langu tena. Ninaitwa Mchungaji Elikana Gonda, ni chaplain katika chuo hiki cha Mipango. Ninawakaribisheni sana katika ibada hii ya leo ambayo kulingana na mambo yanayoendelea katika ulimwengu wetu na dunia hii kwa ujumla wake, leo nadhani ni siku ya 10. Kama mmekwisha kusikia, kuna siku 16 ambazo dunia yote inazungumzia kuhusiana na ukatili wa kijinsia, kukomesha ukatili wa kijinsia. Nadhani tunapozungumzia habari ya kukomesha au kupambana na ukatili wa kijinsia, huwa unapata taswira fulani katika maisha yako na katika maono yako. Inawezekana unapata jinsia fulani ambayo ndiyo labda unaiweka katika taswira yako juu ya kuzungumzia swala hili la kukomesha ukatili wa kijinsia. Lakini mgeukie jirani yako umwambie ukatili wa kukomesha ukatili wa kijinsia unaanza na mimi. Jishike hivi, unaanza na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umeelewa vizuri maana yake. Sasa sio kawaida sana kuzungumzia mambo haya, lakini nia yetu ni kwamba tunahitaji tuone neno la Mungu linasemaje katika jambo hili. Maana neno la Mungu lina majibu katika mambo mengi, na inawezekana yote. Lina majibu katika raha, lina majibu katika shida, lina majibu katika kifo, lina majibu katika jamii. Neno la Mungu lina majibu mengi. Hata tunapozungumzia juu ya ukatili wa kijinsia, sisi ni binadamu, ni Wakristo, lakini ni sehemu ya jamii. Yaani ni sehemu ya jamii, na sana sana sehemu ya jamii ya Watanzania. Sisi ni Watanzania, ndio tumeokoka, ni Wakristo ndio, lakini sisi bado ni sehemu ya nini? Ya jamii ya Watanzania. Na inawezekana hapa tungeulizana angalau kila mmoja, hata kama sio kila mmoja, hata nusu yetu, tukaulizana, watu watoe ushuhuda wa mambo wanayoyaona kulingana na jambo hili la ukatili wa kijinsia. Nadhani kila mmoja wetu angekuwa na ushuhuda fulani. Kweli au sio kweli? Tumeona mengi yanayofanana na hilo la ukatili wa kijinsia, ama umetendewa wewe au ndugu yako au jirani yako, ama umesikia ama umeona kwenye mitandao, au vyovyote vile, ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia, kabla sijaenda mbele, ni dhambi. Ni dhambi. Yaani jinsia yoyote ile inaponyanyaswa ni dhambi. Mungu hakutuumba ili tupitie katika ukatili huo wa kijinsia. Sasa katika neno hili ambalo tumelisoma, ninachotaka kusema ni kwamba ndani ya Yesu Kristo, nikutie moyo kwanza, ndani ya Yesu Kristo hakuna nguvu ya ukatili wa kijinsia. Ndani ya nani? Maana tunapozungumzia ukatili wa kijinsia tujue kwamba yupo mmoja hapa katikati yetu ambaye amesimama pamoja na sisi, ambaye anasema hapana, ukatili wa kijinsia kwake hapana. Watu waliomo ndani yake hakuna nguvu ya ukatili wa nini? Maana wewe huwezi kumfanyia mtu ukatili na yeye hawezi kukufanyia ukatili mkiwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo, kwa maana nyingine ni kwamba hapa ndani ya kanisa, katika maisha yetu, hakuna jambo lolote linaloweza kufananishwa na ukatili wa kijinsia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina nyingi sana za ukatili wa kijinsia, nyingi, lakini mimi nataka nilete kama nne tu, na kama yule anayeweka huko matangazo ni rahisi tu kuziandika kama nne. Aina ya kwanza ya ukatili wa kijinsia ni ukatili wa kimwili, yaani ukatili unaotendwa katika mwili, physical violence or physical abuse, ukatili wa kimwili. La pili ni ukatili wa kisaikolojia, psychological abuse au psychological violence, ukatili wa kisaikolojia. Lakini kuna ukatili mwingine wa tatu unaoitwa ukatili wa kingono, ukatili wa kingono au sexual abuse, ukatili wa kingono. Yote haya ninayotaja ni dhambi, lakini kuna ukatili mwingine wa kiuchumi, ukatili wa kiuchumi. Haya ndiyo nitakayozungumzia, lakini pamoja na hayo tutaangalia neno la Mungu linasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani tuko tayari sasa. La kwanza nimesema ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ambaye alikuwa anatoa adhabu kwa wanafunzi pale kwenye assembly, pale kwenye mstari, wamejipanga mistari pale kwenye ule uwanja wa kuagana wa matangazo. Mwalimu pale anamchapa mwanafunzi viboko ambavyo havihesabiki. Wamefanya kosa wanafunzi wawili. Sasa anapomchapa yule wa kwanza, yule mwingine kabla hajaanza kuchapwa, mwalimu amesimama juu ya mgongo wake, na ni mwalimu ambaye ameshiba na ana afya nzuri, mwili mkubwa, amesimama juu ya mgongo wa mwanafunzi form 1, anamtandika viboko. Watu wakasema hapana, nadhani huu ni ukatili. Halafu alipomaliza yule kutandikwa, huyu mwingine, huyu aliyetandikwa akaja akalala, mwalimu akapanda juu ya mgongo akaanza kumchapa tena yule mwingine. Wakatuonyesha hizo picha, akasema huu ni ukatili, kupigwa sio vizuri. Kuna watu wanapigwa duniani hapa, wanawake wanapigwa, si ndio eh? Wanawake mnakubaliana na hilo? Wanapigwa. Kuna wengine wanatamani kupigwa. Yaani mimi nilisikia kabisa wanawake wanasema walikuwa wameolewa kwenye familia moja kama watatu hivi, kila mmoja na mume wake, vijana wako wote pale nyumbani, hawajapigwa.
Sasa wanazungumza hivi, ina maana sisi hatujawakosea waume zetu? Kwa nini hatujapigwa kama mama fulani? Si siku ile watakapoamua kutupiga watatuua. Mimi nitafanya ka uchokozi fulani ili nipigwe. Kupigwa. Unajua, ngoja nikwambie, mwili wako umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sio vizuri kupigwa. Na Yesu Kristo mwenyewe katika Isaya sura ya 53, andika ule mstari wa 5, unasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Hakuna sababu ya kuendelea kupigwa au kujisababishia kupigwa. Unajua kuna wengine wanajisababishia wao wenyewe kupigwa. Unaonywa hutaki. Mwishowe kwa sababu yule ni binadamu, hasira inampanda, unatandikwa. Unapigwa. Wanawake wanapigwa na wanaume wanapigwa. Sasa kuna kichekesho hapo. Wanaume wanapopigwa hawasemi. Wananuna tu huko huko ndani. Mimi nilikuwa na ndugu yangu, mjomba wangu kwa ukoo. Sasa siwezi kusema jina lake maana mtamfuatilia. Lakini nilete tu jina jingine, labda alikuwa anaitwa Mashati. Alikuwa anapigwa na mke wake, yaani na anti. Na alikuwa mtu mzima tu, ana watoto, anakaribia kuwa na wajukuu. Sasa alikuwa anapigwa huko ndani, akiitwa kule jikoni, sisi tunacheza, maana tulikuwa tunatembeleana watoto, tulikuwa na uhuru. Anaitwa na mke wake, Mashati, Mashati. Sasa amenyamaza, labda ana shughuli nyingine kule zizini au mahali pengine. Wewe Mashati wewe. Akija mama na mwiko anatandikwa usoni, ah, leta chumvi. Alafu wakati anapoenda anasukumizwa tena na ule mwiko ili awahi kuleta chumvi. Sasa sisi tunacheza huko nje, mjomba anatoka anajipangusa macho. Tunadhani labda kwa sababu mama anapika kwa moshi na nini, labda moshi umemwingia machoni, kumbe anatandika kwa bwana. Ukatili wa nini? Wa kijinsia. Wanaume wanapopigwa hawasemi, na nyinyi wewe mnasemaga. Ndio maana mnakufa upesi. Maana wanaume wengi wanakufa upesi, tunakufa upesi, tunawaacha wajane. Si ni kweli eh? Kwa sababu ya kunyamaza na yale madudu humo ndani. Sasa mwisho unaanza kujichoma na maasidi humo na nini, mwisho unafariki. Hata kama umekaa hapo na mwanaume karibu naye, hebu mtazame usoni. Nyuso za wanaume wengi zimejikunja tayari, maana hawasemi na hawalii. Wanaambiwa usilie, wewe ni mwanaume. Je, si uliambiwa hivyo? Na usilie. Yaani ukidondoka unataka kulia wewe. Tangu utoto hata mimi sikumbuki mara ya mwisho nililia lini. Kweli? Ukatili wa kijinsia ni pamoja na kutekwa. Nadhani mnasikia habari za kutekwa, si ndio? Kuna watu wanatekwa, sijui mwandishi wa habari, sijui nani ametekwa. Na ukitekwa ujue unateswa, sio tu unatekwa, unaenda kuteswa. Huu ni ukatili wa nini? Wa kimwili. Kuna ukatili mwingine unafanyika kwa wadada, kukeketwa. Huo ni ukatili. Hakuna mstari wowote katika Biblia unaosemea kwa kuunga mkono au kwa kuencourage, kuchochea ukeketaji.
Mistari ya Biblia inayozungumzia habari ya jambo linalofanana na hilo ni tohara kwa wanaume. Na kwa kweli waliopewa mara ya kwanza sheria ile walikuwa Wayahudi, na ilikuwa ni alama ya kuwatofautisha na mataifa mengine. Sasa wengine nao walipokuja, Wamasai na watu wengine nao wakaiga, wakaanza nao. Sijui walikuwa na sababu gani za kwao, lakini labda ilikuwa ni personal hygiene, ilikuwa ni kwa sababu hizo, usafi na mambo kama haya. Lakini hakuna mahali popote Biblia inapounga mkono swala la FGM, swala la ukeketaji. Na ukeketaji tumeambiwa, nadhani mnayajua madhara yake mengi mengi tu, ni pamoja na kukudisturb katika hali yako ya kawaida ya matamanio yako katika maisha yako kama mwanamke, inakudisturb, ina distort, inaharibu, inaleta shida. Tungewauliza wazee ambao makabila yao yanafanya vitu vya namna hiyo, labda wangetueleza kukeketwa. Sasa nilikuwa nafanya research nikiwa katika nchi fulani, nilikuwa nafanya research ya mambo ya ndoa, na nilispecify kwenye ndoa kongwe, yani ndoa za muda mrefu zina changamoto gani, zina furaha gani, kuna mambo gani tunaweza kujifunza kwao. Kwa hiyo nilitembelea vijiji na miji na watu na familia mbalimbali. Lakini siku moja katika kufanya research, wazee wa mji wa Kristo wakaniambia, mchungaji, kuna jambo fulani hapa kwetu ambalo limetendeka jana. Ikoje? Wakasema, unaiona ile familia pale? Akasema ndio. Ile familia ni ya wastaafu. Baba alikuwa anafanya kazi serikalini na mama alikuwa anafanya kazi serikalini, na walikuwa watu wakubwa katika vyeo vikubwa vya uongozi wa serikali ya nchi ile. Sasa wamestaafu, wana miaka zaidi ya 60, wamerudi nyumbani. Ni kisa cha kweli, sio kwamba hadithi ninayotunga. Wamerudi nyumbani, wana kijiji, wazee wa kijiji wakasema, huyu mama usichanani kwake hakukeketwa, alikwepa kwepa shule, sijui chekechea, shule ya msingi, sekondari, boarding huko, akaenda chuo kikuu, baadaye akaajiriwa, sasa amestaafu, amerudi, ni halali yetu. Ana miaka zaidi ya 60. Wakamfuata pale nyumbani, wazee wakazungumza naye, halafu wakaja wamama wa mabibi wale wakaja wakasema, ni lazima kwenye jamii yetu, kwenye kabila letu, ni lazima, hatuwezi kuishi na mtu ambaye hajakeketwa. Kama unataka kutokukeketwa, hama kijiji hiki. Wamejenga nyumba yao nzuri, wana magari yao, wana wajukuu wao, wanaofanya kazi, ni watu waheshimiwa. Yule mama akajitahidi kujitetea, sijui aende kwa katibu wa kijiji, sijui wapi, kwa nani, hakuna, mpaka polisi, custom laws zikafanya kazi. Baadaye yule mama akakamatwa na wale makungwi, ana miaka 60 na zaidi. Katika umri ule akakeketwa. Aliumia yule mama, alilazwa hospitalini muda mrefu sana, lakini baadaye alipona, na akasema nitafanya nini? Ni jamii imependa hivi. Ukatili wa nini? Wa kijinsia. Ukatili wa kimwili, kukeketwa, kuuawa ni ukatili wa kimwili. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Hakuna sababu ya kusababisha kuuawa au kuua. Kuua vikongwe, walemavu, wenye ualbino na watu wengine.
Kwa sababu za imani za kishirikina. Ni ukatili wa kimwili, ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kisaikolojia ni jambo la pili. Naenda haraka kidogo leo. Ukatili wa kisaikolojia ni ule unaolenga kuathiri akili, kuathiri akili yako. Tuko pamoja? Pamoja na katika hayo, ukatili wa kisaikolojia ni pamoja na kutukana. Kuna mtu alishawahi kutukanwa hapa? Usiinue mkono maana sio vizuri. Lakini nadhani ulishawahi kutukanwa. Tukanwa na rafiki yako, tukanwa na adui yako, tukanwa na mama yako, kutukanwa na baba, kutukanwa na jirani, kutukanwa na mtu usiyemjua. Inawezekana umewahi kutukana, na Waswahili wanasema akutukanaye hakuchagulii, linakuja vyovyote vile, linakudhalilisha. Umefanyiwa ukatili kwa sababu tu labda ya maumbile yako. Mtu anakutukana tusi kubwa tu. Kuna matusi mengine nasikia yanaitwa ya nguoni, na kwa vile hakuchagulii tusi, na hasa kule mitaani, kule mitaani unapita, wakati mwingine unapita umebebelea Biblia yako, unaenda kanisani, mtu anakutukana kwa sababu umebeba nini? Biblia. Yesu Kristo alitukana pia. Kufokewa. Kuna watu ambao wanajua sana kufoka. Yaani akianza kufoka mpaka unaziba masikio unayafungua tena. Siku moja nikiwa mahali fulani, mama mmoja akaja na mtoto wake kijana yuko form 2. Akamleta akasema, nilikuwa nahubiri mkutano kwenye eneo lile, mkutano wa Injili. Akaja akaniambia, mchungaji, naomba umuombee huyu mtoto, ana pepo la kuja usiku nyumbani. Kumbe mapepo yako ya aina nyingi. Kwa mara ya kwanza nikasikia pepo la aina hiyo, pepo la kurudi na kufika usiku nyumbani. Sasa mimi niweke mikono ili lile pepo lifanye nini? Liondoke, au anarudi mapema. Kamwambia mama, naomba nizungumze kwanza na kijana, hilo pepo lilimwingiaje? Maana mimi pia ni kansela. Basi nikakaa na yule kijana, nikaanza kumhoji maswali. Baadaye akaniambia wazi kwamba wala isikusumbue mchungaji, mimi nimeona nisihangaike sana na mama, maana mimi nikitoka tu shuleni, yaani kabla sijaweka hata begi langu tayari nimeanza kufokewa. Umechafuka hivi, ulikuwa unacheza na nani wewe? Si, angalia nywele zako. Si, yaani atanisema kuanzia kwenye vidole vya miguu mpaka kwenye meno. Kelele. Mimi siwezi kuvumilia, siwezi kumjibu mama. Nimekuwa na mimi sasa, nimekuwa kijana mtu mzima, ninamheshimu. Nilichoamua ni kwamba nikitoka shuleni napita kokote ninakopita, ninaenda kukaa hata kwenye mti, natulia pale. Saa 2 nang'atwa na mbu, saa 3, saa 4 mama amechoka kunisubiri, analala. Mimi naingia polepole, najifunika shuka langu, nalala. Kesho yake asubuhi saa 11 nimeshaamka, nimeoga, nimepiga tai, nimevaa uniform. Mama, shikamoo. Marahaba mama, nimechelewa. Naanza mbio. Kufokewa ni ukatili wa nini? Wa kijinsia. Tuukatae. Kutengwa na familia au jamii au kikundi. Naweza ukatengwa na wanakwaya, wanakuona wewe hufai, ukiimbisha sijui sauti ya ngapi hata haijulikani, wanakuambia leo una solo wewe, alafu na Mimi sauti imekataa wewe. Siku ya pili, toeni huyu hapa. Anatusumbua bure. Kwanza tazama hata sura yake. Wanakuongezea na kitu kingine. How do you feel? Bad, eh? Kudhalilishwa. Kudhalilishwa tu. Kwa maneno au kwa vitendo. Dhalilishwa, dhalilishwa tu. Muone huyu naye. Anajiita Mhaya. Na kweli wewe ni Mhaya OG. Lakini eti wanakutia mashaka eti naye anajiita Mhaya. Hakudhalilisha. Au kwa vitendo. Katika somo lile ninalofundisha mimi la communication skills, kuna kitu kinaitwa gestures. Si ndio eh? Yani kwa vitendo unatendewa. Kwa mfano mtu umemtazama hivi alafu anakufanyia hivi. Unajisikiaje? Au anakubenulia mdomo. Watu sisi kuna neno nisilolijua kwa Kiswahili, anakusilima. Sasa sijui ni kukonyeza au sijui kufanyaje. Kisaikolojia unaweza kusingiziwa, unasingiziwa jambo mpaka una disco, si ndio eh? Tumemwona alikuwa na kinini nini huyu, tumemwona kabisa mwalimu, tumemwona alikuwa na nondo, alikuwa ameweka humu kwenye sketi yake, tumemwona. Singiziwa, si ndio eh? Wanakuja wanane wangapi na Wakristo humo humo, kusingiziwa. Na kuna watu hata kule gerezani Isanga na mahali pengine ambao wamefungwa kwa kusingiziwa, wafungwa lakini hawakutenda kosa lolote lililopasa wafungwe vifungo hivi, walisingiziwa. Ukatili wa kijinsia, kusingiziwa au kuonesha. Kwa mfano, unaweza ukawafanyia watoto wako ukatili kwa kuwaonesha au kuwafanyia vitendo viovu. Nimkuta mtu mmoja amekaa na mtoto wake, mtoto anasoma chekechea, amekaa kwenye TV wanaangalia picha zinazohusiana na mambo ya ngono. Kamuuliza wewe kabisa, hili ni hapa hapa Dodoma. Kamuuliza wewe, huyu mtoto unamtazamisha nini hapa? Ni mambo ya kawaida tu. Hivyo vitu yeye vinamfaa. Ananiambia si ni mwanaume? Eti mwanaume anafaa kuonyeshwa hata kama bado ni mtoto mdogo, ili mradi ni mwanaume, anafaa tu kuonyeshwa mambo haya yasiyomhusu, mambo ya chumbani. Ukatili wa kijinsia. Kuna watu wengine, na nyinyi mtakapoanza kuzaa, maana upo wakati na nyinyi mtazaa, si ndio? Mtaolewa kwanza kihalali na ndoa zenu zitatangazwa makanisani, halafu tutakuja kuwafungisha, halafu mtaoana, halafu mtazaa watoto. Mbarikiwe sana. Acheni kujishaua kwamba mambo hayo siyo yangu. Unaweza ukajikuta unakosa mchumba kwa sababu umejitamkia wewe mwenyewe. Mimi nawatamkia mtaolewa. Haleluya! Tena na wanaume wanaompenda Yesu, sio tu wenye pesa. Maana nyinyi mnakimbilia mkwanja tu, na huo nao ni ukatili wa kijinsia. Watoto wenu mtakapowazaa, kuna mambo ambayo watoto wanaharibiwa. Mzazi anaenda kumnunulia mtoto toi ya bunduki, mtoto anajifunza kupiga risasi, tena anakuja kwako, mama, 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 halafu anakutazama kabisa, jicho limekazwa kabisa, mama, leo nakumaliza, leo nakumaliza, anguka mama, anguka. Usipoanguka Na kugaagaa. Unakafundisha terrorism, maana macho yake yatazoea kutokuona haya. Mnunulie vitu ambavyo vitamsaidia kumjenga katika maisha yake. Sisi huko kwetu ambako siku moja nitawaambia ni wapi, tulikuwa tunacheza utotoni, tunatengeneza madongo yale, tunatengeneza madongo yale, unatengeneza dume la ng'ombe, na mdada anatengeneza ka mdada kenzake, halafu anakabebesha na mtoto. Mawazo ya kifamilia, baba ana ng'ombe, mama ana watoto. Unaona hiyo raha eh? Yaani mtoto anakuwa na mawazo ya kwamba nitakapokuwa mtu mzima. Sasa wale wa mjini walikuwa wanatengeneza vigari vigari vizuri. Mfundishe hivyo awe mbunifu. Atakapokuwa atakuwa na mawazo hayo ya kwamba nitakapokuwa nitanunua gari, nitanunua ng'ombe, nitafuga mbuzi, nitafanya hivi, anakuwa mwanauchumi. Sasa wewe unasoma uchumi, economy hapa chuo cha mipango, alafu mtoto wako unaenda kumnunulia bunduki. Uko sawa sawa kweli hapa juu ya heri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye hivyo, ni ukatili wa nini? Wa kijinsia. Ukatili wa kingono. Hapa katika ukatili wa kingono kuna rushwa inaitwa rushwa ya nini? Rushwa ya nini? Semeni kwa sauti. Rushwa ya nini? Sema tunaikataa. Sema kabisa, dunia ya mipango hapa isikie. Tunaikataa. Nataka nisikie sauti za wadada wakisema kabisa kwamba wanaikataa na wanamaanisha, na mimi natazama nyuso zao ili nione kama kweli wanamaanisha. Nitazameni mimi. Haya, 1 2 3, tuseme haleluya. Na muikatae kweli kweli, mmepatana na Mungu. Rushwa ya nini? Rushwa ya ngono iko kwenye haki yako, kwenye elimu. Nimesikia kiwa Tanzania hii watu wanasema mtu ametoka chuoni amepewa kufanya kazi, amesomea mambo ya engineering, civil engineering, anapewa kazi za kufanya kama engineer, hawezi. Sasa watu wana conclude kwa kusema huyu digrii yake huyu ni ya nguoni. Jamani, asante sana. Digrii yake huyu ni ya nguoni. Mnaelewa maana yake? Yaani alienda akatoa rushwa kwa msimamizi wa research paper yake au kwa mitihani yake, akaelewana labda na academic dean au na nani, akampa mapenzi, na baada ya hapo akafaulu. Halafu akaenda kama injinia, kumbe hakufaulu, alihonga mapenzi. Rushwa ya nini? Ya ngono. Wengine ni wajinga zaidi, na inawezekana wapo hapa wajinga wa aina hiyo, ambao hata kuomba lift tu ya bodaboda lazima autoe na mwili wake. Wapo hapa wengine wajinga, sidhani kama wamo humu, labda niangalie. Sidhani, sioni sura ya namna hiyo humu. Kama wapo basi wajitokeze, maana inawezekana siwajui. Lakini wapo wengine wajinga wa aina hiyo, wapumbavu wanaofikia hatua hiyo. Bodaboda anakuambia sasa unalipa nini? Kwa kweli leo sina nauli, lakini nataka niende pale Chinangali Park. Kuna eneo linaitwa Chinangali Park, mtalijua tu wale wageni. Anakubeba, Kwa mapatano ya rushwa ya nini? Ya ngono. Rushwa au ukatili wa kingono ni pamoja na kubakwa. Sasa nilikuwa nafuatilia mambo haya, nikakuta kule India kuna wasichana wametengeneza club wanaita Rape Defending Club. Rape Defending Club. Wanajifunza pale karate, arusha miguu, wako vizuri, wako fit, ili kwamba mwanaume akija anajaribu kumbaka atandikwe. Wako vizuri, na maklabu hayo yamekuwa makubwa sana kule India, kwa sababu kulitokea tukio mwaka 2017 wanaume wanne walimbaka binti ndani ya treni, yaani kwenye usafiri na abiria wamo, wakambaka. Sasa kutokea pale mabinti wakasema no. Ndio maana anasema ukatili wa kijinsia kuukataa unaanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningefikiri ningeshukuru tu kama tungeona kuna clubs za namna hii hapa Tanzania za kujifunza namna ya unajua nini? Kwa sababu anapokuja kukubaka amesisimuka. Sasa ukimtandika ule msisimuko una. Haleluya! Wadada, makofi kwa Yesu. Hiyo ndio saikolojia ya mwanamume. Nyinyi hamjui tu. Nyinyi mnadhani mwanaume ana nguvu tu, anaweza akakukaba, akakubana hivi, eh? Lakini ukijitutumua kidogo tu, ukamng'ata hata meno kwenye pua. Sasa unasema mimi sitaki, sitaki. Jamani, kwa kweli sijui ndio umedhamiria. Mimi sitaki, sasa nimeokoka. We, unadhani haya maneno yanamsaidia lolote? Wewe umkumbuke Yusufu. Yule mama anamwambia lala nami. Si alikuwa mbakaji yule. Anamwambia lala nami. Halafu Yusufu anasema mama, tafadhali. Unajua mimi nimeambiwa kulinda vitu vyote hivi na nimekabidhiwa vitu vyote isipokuwa wewe tu. Maana unasikia mama? Yule mama anasema haya, tutaona. Siku ya pili, wewe lala nami leo. Mbakaji yule mama, ukatili wa kijinsia wa kingono. Ni mama lizima. Yusufu yale maneno ya kumwambia mama, yule mama yalikuwa hayaingii hapa, maana amesisimuka. Mnanielewa vizuri? Mtu akisisimuka, msisimuko unaanzia hapa hapa panapopiga hapa katikati hapa, panaitwaje hapo mnajua? Eh? Utosini? Haya basi. Hapo ulipokuwa mtoto kulikuwa na kakitu kana dunda dunda hivi. Mwanamke kuna maeneo, mwanaume naye kuna maeneo yake. Sasa mtu amesisimuka, mke wa Potifa anasema njoo basi. Unajua kuna dhambi zingine ama unamdunda ama una. Yusufu alifanya nini? Alichomoka. Biblia inasema zikimbieni tamaa za ujanani. Kuna tamaa zingine, kuna dhambi zingine za kukimbia, sio za kukemea. Unaweza kuwa unamkemea, ushindwe, shindwe ulegee, anakuja tu. Ushindwe, anakuja tu, wewe utulie basi. Shindwa. Anti sasa vipi bwana eh? Wewe hebu tulia basi, tulia basi. Anaanza na kukushika. Na unajua wanawake ukishikwa shikwa umekwisha. Maana ndiyo saikolojia yenu hiyo. Biologically ukishikwa shikwa basi. Leo siwatajii maeneo ya kushikwa shikwa maana haleluya. Maana kuna play boys humu ila hawako hapa. Haleluya. Humu kuna husband materials. Wanaume pigeni makofi. Kuna dhambi ya kukimbia, geuka, kunja sketi, kimbia uwezavyo. Kama una dela, weka hapo, Kama mnavyoyashikilia. Kama huo unaishia hapa mkono, weka huku. Chomoka mpaka kwa watu. Tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Tuko pamoja? Acha kabisa mambo kama haya. Wewe mwanamke umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kukosewa uaminifu, huu ni ukatili wa kingono. Kukosewa uaminifu. Baba na mama wameoana lakini wana michepuko. Wachumba wanasalitiana, si ndio eh? Mmeanza wote certificate hapa chuo cha mipango, mkarudi mkasoma diploma, mmeahidiana tutaoana kabisa, tutaoana sisi wote ni Wachaga, tena wote wa Kibosho, na mmekubaliana au mmekutana hapa kumbe nawe ni Masai, Masai yelo yelo, basi mnakubaliana hapa, mwingine ole nani nani, mwingine ole nini, wote ole. Wengine Wasukuma hapa mnakutana, mwingine anatoka Shinyanga, mwingine Mwanza. Nasema kumbe na wewe ni Msukuma na mimi ni Msukuma wa Dela. Haya, mnaendelea. Baada ya hapo mnaendelea Wagogo Bukwinyi. Halafu mnafika mwaka wa 3, unaanza kuona kwenye profile yake kuna nini? Kuna sura zingine zina meremeta, na ukijipima, ukiangalia ile sura, si tunajifahamu eh? Ukijipima na ile sura, na tena unaanza kusema hapa nitatoboa kweli hapo. Mwarabu sio Mwarabu, Muhindi sio Muhindi, Muhaya sio Muhaya, Mdigo si mnani huyu. Sura ile unaifahamu inapita pitaga hapa chuo cha mipango, unaijua, unaionaonaga, hamko tu kwenye kozi moja naye, lakini unaiona kwenye profile yake. Ukatili, ukatili wa kingono. Iweni waaminifu kama Yusufu na Mariamu walikuwa waaminifu katika uchumba wao. Kuna wachumba wengi wanakufa, wanajiua, wanajinyonga. Mimi nimeona dada mmoja amesalitiwa, akaenda dukani kwenye duka la dawa, akanunua pale vidonge vya aspirin, wakati ule aspirin, akanunua vidonge kama 10 na kitu. Na unajua vidonge vile, pamoja na kwamba tunaviona kama havina nguvu, lakini tunakunywa viwili tu. Sasa yeye akaviweka vyote pa. Baada ya muda mwili wake ukaanza kubadilika rangi, ukawa njano. Na hapo akaanza kuanguka, anaanguka, anaanguka. Wazazi wanajaribu kukimbilia, sijui maziwa, sijui chumvi, sijui nini. Too late. Ameacha ujumbe, mchumba wangu amenisaliti. Eti nyinyi mnajidai hamwezi kufanya hivyo. Mjidai daiji nyinyi hapa. Kujidai kwenu kuwe katika uaminifu. Umepata mchumba, Mungu kakuletea, ulikuwa naomba mpaka na kamasi zinatoka, amekuletea mchumba, unaanza tena kutafuta mtu mwingine mwenye tai kubwa kuliko ya kwake huyo mchumba wako. Unafanya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono. Acha mchezo huo. Acha uasherati. Kuna watu wanapenda sana uasherati na wanasema sasa si kila mmoja anafanya. Wewe ulishafanya research ukakuta kwamba darasa lako wote wanafanya uasherati. Inawezekana ni wewe tu umekuwa kama dume la mbuzi la darasa lako.
Kama sio jike la mbuzi. Kakizabizabina kadarasani. Acha na waonya mwache. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu andika, Wakorintho wa kwanza andika, utaenda kusoma. Na kwa leo, kwa sababu ni siku maalum kabisa, napenda kabisa ukasome. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 6. Kuna mistari hapo, nisome mstari ule wa 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti na wengine wanasema hapo. Mstari wa 13, wa 15. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Unaunganaje na huyo mwasherati? Paulo anasema hasha. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu, sikiliza, kila dhambi aitendayo nani? Ni nje, huwa iko nje ya mwili wake. Dhambi zote zingine, uongo ni nje ya mwili, kupigana na nini, nje ya mwili, sawa. Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya nini? Ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya. Acheni zinaa. Unaweza ukawa unajifanyia wewe mwenyewe ukatili. Kuna watu wengine wachumba wao wanasema usipokubali tufanye mapenzi hunipendi. Si wanasema hivi? Msichana anamwambia mwanaume, usipokubali kunipa mapenzi hunipendi. Alafu wengine wananiambia, nilikuwa nahubiri, nilikuwa nafundisha semina ya vijana kule Tabora. Wananiambia kwamba mchungaji, nitajuaje kwamba kile chombo kina function? Hapo akaniuliza, wewe mchungaji, ulishawahi kununua kitu chochote bila kukitest? Nikasema kwa mfano nini? Kwa mfano baiskeli, kwa mfano kalamu, si mnazitest? Unachora chora tu hata ujue unachora nini. Hii haiandiki, unamtupia mwenye duka, anakupa ile inayoandika. Nikasema ndio, nimewahi kununua na kutesti. Lakini nikamuuliza, sio vyote una testi. Mimi sijanunua soda nikaitesti, hata maji, hata sindano. Unaitestia wapi sindano ya cherehani? Sasa namwambia sio kila kitu una testi baba. Tena alikuwa dada anauliza, umetukataza kufanya mapenzi na wachumba wetu. Sasa mchungaji, nikuulize swali, ulishawahi kununua kitu halafu kaondoka nacho bila kukitesti? Na wakati ule simu ndio zilikuwa zimeanza kuingia ingia, zinakuja na manual book. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni wa kutestiwa? Yaani uko hapa duniani ili watu wakutesti. Na unajua wale wanaopenda kutesti ni wanaume. Na mwanaume, ngoja nikwambie, ana uwezo wa kutesti wanawake wote walioko hapa chuoni. Ana uwezo. Na bila yeye kuvimba Mahali popote. Lakini kuna wengine atawaacha wakiwa kumbe alikuwa na testi tu, lakini anawaacha wakiwa namna gani? Wanakunia huku. Acheni huo mchezo. Ukatili mwingine wa kingono ni kushikwa sehemu za mwili bila ridhaa yako. Nilikuwa navuka mpaka wa nchi fulani, nikakuta pale kwenye boda kuna askari mwanamke anakagua. Sasa anakagua wanaume na wanawake. Sasa alipofika kwangu anaingiza sijui mpaka mfukoni huku sijui ana. Sasa kona za huko mimi sizijui, anacheki mpaka na wallet na nini, anatushikashika humu na nikamwambia, madam, sorry, I am the servant of God, don't touch. Akashangaa. Hapo nikamuuliza, do you hear me? Akasema yes. Kumbe alikuwepo na askari mwingine wa kiume pale amekaa. Akamwita, ndiye aliyekuja kunisearch mimi. Sio kila mtu anakushikashika tu. Ulishikashikwa na mama yako alipokuwa anakuosha. Alikuwa na uwezo wa kukushika popote, uwe mwanaume uwe mwanamke. Alikuwa na uwezo wa kukushika popote. After that, no one can touch you. Unajisababishia matatizo tu. Mpaka mtu mwingine, hebu nifungie zipu yangu hapa John. Wewe uliilegeza kwa ajili ya nini? Mwisho, kuna ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa nini? Wa kiuchumi. Nimalizie kwa mstari mmoja tu katika waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza, maana ni sura moja tu. Waraka wa tatu wa Yohana ule mstari wa kwanza na wa pili nasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sisi ni Wakristo, lakini pia tuna haki ya kupata uchumi, si ndio? Hapa tu huwa tunatoa na sadaka, tunatoa michango tu. Sasa kama uchumi wako hauko sawa sawa, unakujaje mbele za Mungu mikono mitupu? Uchumi. Sasa ukatili wa kijinsia ni kunyimwa haki. Kwa mfano, wanawake labda wananyimwa haki ya kurithi mashamba, kurithi mifugo, au wananyimwa haki ya elimu. Kuna makabila mengi tu ambayo ukisema huyu binti yako msomeshe, nasema mwanamke nimsomeshe mwanamke. Hata mimi dada zangu hawakusoma, lakini nikiwatazama walikuwa na uwezo sana hapa. Inawezekana sasa hivi wangekuwa wanaitwa mheshimiwa fulani katika baraza hili jipya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakupewa nafasi. Kwa sababu gani? Jamii ile haiwezi, haipendi na haitaki kumsomesha mwanamke. Na mimi nimeanzisha kampeni katika maeneo haya. Ninawaambia ukimsomesha mwanamke unapata double benefits. Kwa sababu nyinyi mnaoza watoto wenu wanaolewa kwa ng'ombe wengi. Sasa unapata ng'ombe, halafu mtoto huyo wa kike ni mwalimu, ni daktari, ni waziri, ni mbunge, ni nani. Baadaye katika mapato yake wewe unafaidi. Hakuna mtoto wa kike. Naomba baada ya sentensi hii wa dada mpige makofi. Subiri baada ya sentensi. Ninyi msiwe watu wa kuwahiwahi sana. Tabia ya kuwahiwahi unaweza ukawahi kukubali maneno mabaya. Nasema baada ya sentensi hii, hakuna mtoto wa kike ambaye huwa anasahau nyumbani kwao.
Kama mna kilo 1 ya unga ndani na kwa mama yake hakuna hata nusu, atachota angalau hata robo, atafunga kwenye kanga, atapeleka kwa nani? Kweli au sio kweli? Jipigieni makofi. Sasa uliza mwanaume basi hapa akioa, anaua basi ni mtoto wangu, wala hawezi kukasirika. Lakini tu mwanaume yeyote hapa akioa, anaanza sasa, mtoto kwanza, mtoto tu kadogo hivi kanapelekwa daycare milioni 1, mshahara wake 700,000, kama umepanda sana 700,000. Mtoto yuko daycare milioni 1. Napiga mahesabu, anasema mtoto lazima apate elimu nzuri daycare, halafu chekechea, halafu shule ya msingi boarding. Na mama naye aliishia digrii ya kwanza, anataka masters, mke wake. Baba anaanza kumsomesha mke wake na mtoto na yule wa pili na watatu, na kwa vile ni Mwafrika ana watoto, tupunguze tu wangapi? Haya, 6. Wote anataka wasomeshe vizuri, na mke wake naye anamalizia masters. Mama anasema huku baba hatuna chochote. Anapiga simu anasema, mama, naomba mvumilie tu, huyu huku mkwe wenu kwanza yuko shule, halafu na kale ka Wilson na kenyewe ndio kanaingia kanaenda Moshi, halafu na yaani anapangiwa budget, mama mpaka anachanganyikiwa. Mama anachukua jembe anaenda kwenye kibarua. Angekuwa Mbazi ni mtoto wa kike, mama hampigii, yaani yule dada Kefre hampigii simu mama yake kwa kumwambia maneno hayo. Eti anamwambia vumilieni, kwani njaa inavumiliwa? Au mama anaumwa, hapo namwambia vumilia. Cheni huo ujinga. Kufanyishwa kazi kwa malipo kidogo ni ukatili wa kiuchumi, si ndio? Napewa kazi kubwa lakini malipo kataa. Wewe una elimu yako, una haki yako, Halafu naenda kupewa kazi kubwa malipo kidogo. Hapana, kataa. Muombe Mungu akupatie haki yako. Kutomiliki mali inayokuhusu. Halafu kuna baya zaidi, usafirishwaji wa wanawake na watoto. Wanapelekwa huko nchi za wapi wapi huko, eti kama mahouse girl, baadaye wanatumiwa tu vibaya huko, wanazaa watoto, watoto hawajulikani baba na mama, unafukuzwa. Basi mtoto anakuwa hana baba hana mama, anaunganishwa huko tu na Al-Qaeda sijui na nini huko, maana hamjui baba, hamjui nani, hana huruma hata moyoni. Ukatili wa kiuchumi huu ni utumwa wa kingono. Nimalizie kwa kusema moja, sikiliza haya. Ndani ya Yesu Kristo hakuna mwenye haki ya kunyanyasa wala kunyanyaswa, hakuna. Na Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu. Yohana 8:12 amesema, mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Watu wanafanya ukatili wa kijinsia kwa sababu wako gizani, na giza hili ni giza la shetani. Liache hilo giza, ondoka, usibaki kwenye giza la utamaduni wako au la ukabila wako au la ujinsia wako kama kichaka cha kuendeleza ukatili wa kijinsia. Acha. Neno la Mungu linasema Waefeso 5 mstari wa 8, zamani ninyi mlikuwa giza, mlikuwa giza. Mtu kabla hajaokoka yeye mwenyewe ni giza, sio kwamba tu yuko gizani, lakini hata yeye mwenyewe ni nini? Ni giza. Yaani wewe mwenyewe unakuwa giza. Acha hali hiyo. Ukatili wa kijinsia, uwe wa kimwili, uwe wa kisaikolojia, uwe wa kingono, Uwe wa kiuchumi, ni dhambi. Tusaidiane kutokomeza, maana sisi tumeokolewa. Na tunapowaambia watu neno la Mungu, tunajua nini tunachosema. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kanisa tusimame. Mshike mkono jirani yako. Alafu mshike hivi, mshike kama mnasalimiana. Jirani, ukikosa jirani sawa tu. Haya, muulize wewe, mshike huyu. Alafu wewe mshike huyu. Watu wanaogopana kushikana sasa. Muulize, umesikia? Sasa muulize kwa kabila lako. Neno lilo hilo kwamba umesikia kwa kabila lako. Kuna wengine ni Waswahili tu hapo. Uliza hivyo hivyo, kama wewe hujui lugha yako, uliza hivyo hivyo. Haya, muulize sasa kwa lugha yako.